Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Rehema Mkwama.
Eh.
Hili jina amenipa babangu Mzee Tetemeko.
Wewe rudi huko. Eh.
Namshukuru Mungu sana kwa madhabahu hii.
Eh.
Mimi walikuwa wananiita mama imani.
Mama wa imani.
Mama wa imani kweli.
Ndio.
Jana ndo nimeidhihirisha imani yangu.
Ndio.
Yule mtoto wangu mgonjwa yule alikuwa anaendelea vizuri, anageuka, anakaa, nilikuwa naomba tu asimame.
Eh.
Lakini jana usiku wakati namwandaa kwa ajili ya kulala, namshushia neti. Yule mdogo wake analala kitandani, yeye nimemwekea godoro chini. Nikasikia kama vile mlio wa nyoka unapita. Huyu yuko wapi? Lakini ule mlio unatokea kwa mdogo wake. Sijakaa sawa, namwona yule mgonjwa anapiga wangi hapo hapo, yaani naona anakauka, macho yamegeuka, miguu, mikono, mpaka anaanza kukoroma. Nikasema wewe hunijui mimi kama mimi ni mtoto wa Tetemeko, subiri nikuonyeshe.
Ehe.
Nikaanza kumwekea maombi na kuvunja hiyo madhabahu na kumvunja yeye mwenyewe alokuja. Nikamwambia kama wewe ni nyoka, mimi wewe yaani hunitishi, leo tunapambana tu.
Ehe.
Nikaanza kumkemea, nikaanza kumkemea, nikakuta ile hali sasa ya kukakamaa ikaanza kumwachia kidogo kidogo, nikamwachia, nikamwambia wewe baba wa madhabahu ya Tetemeko, baba wa bonde wa mito baraka, naomba unyenyuke huko ulikosimama, tumtetee huyu mama roho yake.
Eh.
Kweli roho yake nikaitetea mpaka anafika mahali anaanza kutoa kufungua macho yake, ile hali sasa inaanza kunyooka miguu, mikono, nakuta kidogo ana nafuu, anaanza kuniangalia, lakini zile fahamu bado. Ndio nikampigia simu katibu kumpa mwelekeo. Wakati huo nishamnywesha mafuta, nikampaka mafuta kwenye viganja vya mkono, vya miguu na maji ya chumvi nikamnywesha, mengine nikampaka kichwani. Nikakuta ile hali ikabadilika. Iliyobadilika kidogo, nikampigia katibu nikamweleza hali ilivyo. Akaniambia unaye vifaa vya maombi? Nikamwambia ndio. Mafuta unayo? Nikamwambia ninayo. Akanielekeza, nikamwambia hivyo nimeshafanya. Basi baba alikuombea haya mafuta niape tena nguvu, urudie humo humo ulivyofanya. Nikarudia. Nilivyorudia kweli nikamshukuru Mungu. Kuna majirani zangu watatu tunasali hapa, nikawapigia simu, nikamwambia njooni haraka tufanye maombi. Kweli tukafanya maombi mpaka saa 6 usiku. Yule mama akaanza kuinuka sasa, anaangalia macho, namuita Sara. Sara. Nikaona nimeshinda. Kweli jana,
Pigia Yesu makofi mengi tena.
yaani baba jana sikufichi, ingekuwa ndio enzi zile naitwa Sinaila, naona ningeshaamka napiga simu, hali mbaya, mgonjwa anataka kufa, lakini nikasema leo utakufa na mimi hapa hapa. Simpigii mtu simu. Nikuja kuwapigia simu watu asubuhi, naambia jamani, hali ilibadilika, lakini mgonjwa amepona, yuko salama, ila naomba nauli tu ya kunipelekea madhabahuni tukaendelee na maombi. Namshukuru sana baba.
Mungu akubariki na Mungu aendelee kukupa nguvu kubwa ya imani yako.
Lakini baba, ninachosema ni hivi, yule mdada yule mdogo wake, nafikiri huu mwezi wa kuvunja ngome, naomba ile ngome ile pale ivunjwe, kwa sababu pale kuna ngome ngumu sana na nzito, na ndio hiyo inatutesa.
Kila kitu kitaondoka.
Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Mesha Kiali, natokea Majohe.
Ndio.
Nimekuja kutoa shuhuda katika Mungu wa madhabahu hii, mambo makubwa ambayo amenitendea.
Ndio.
Mimi baba, nilikuwa na tatizo ambalo lilikuwa tesa katika mwili wangu. Nilikuwa na ugonjwa tangu mwezi wa kwanza mwaka huu.
Ehe.
Umenisumbua sana ugonjwa huu. Nimeenda hospitali zaidi ya 3 au 4 nikiwa Mbeya. Nimeenda hospitali ya kwanza nikapimwa, nikaambiwa nina fungus kwenye damu.
Ndio.
Nikapewa dozi ya wiki 2.
Ndio.
Dozi nimeitumia haikunisaidia.
Ehe.
Nikaenda hospitali mara ya pili tena Mbeya huko huko.
Ehe.
Nikapimwa nikaambiwa kwamba ni allergy.
Ehe.
Nikaandikiwa sindano 6. Nikadunga sindano zimeisha, lakini ugonjwa bado uko pale pale.
Ehe.
Nikarudi huko Dar es Salaam, mke wangu akaniambia bwana, kuna madhabahu naenda kuabudu hapo kwa Mustafa. Hebu twende kwanza tukajaribu. Kweli akanishawishi sana, mimi nikashawishika, nikaanza kuja kuabudu mahala hapa.
Ndio.
Tangu mwezi wa 6 nimefika hapa, nahudhuria ibada, nachukua vitu vya maombi natumia, lakini ngoma ikawa bado imenasa tu.
Ehe.
Sasa ilipofika jana kwenye ibada maalum,
Ndio.
nikaomba Mungu, sema leo ibada maalum naomba iwe maalum kwangu mimi. Kweli nikahudhuria ibada
Piga makofi tena nisikie.
basi baada ya ibada nikakutana na mtoto wako mmoja, mtoto wa mfalme anaitwa Mtumishi Gideon. Nikazungumza naye kwa kirefu, mambo mengi sana nizungumza naye Gideon jana. Lakini la kwanza likawa hilo la ugonjwa ambao unanisumbua. Akaniuliza, je, una vifaa vya maombi? Nikamwambia hapana, ninavyo kipo nyumbani. Akaniambia basi usiogope, nisubiri kwenye kiti hapo ulipokaa. Kwa hiyo akawa ameenda ndani akarudi na mafuta, akaniambia nyosha viganja vyako vya mikono. Niliponyosha viganja vyangu vya mikono akaniwekea mafuta, akaniambia nawa mafuta hayo. Niliponawa akaanza kuniombea kwa imani. Akaniombea sana kama dakika 10 au 15 hivi. Baada ya kuniombea akaniweka mkono kichwani, akaniambia ndugu yangu nenda wala usiogope. Mungu wangu, tangu natoka hapa navuka barabara tu, ile hali ya ugonjwa haikunisumbua tena. Lakini kabla ya hapo kwanza ilikuwa nikija ibadani ile hali sisikii. Lakini sasa kutoka nje hapo nje ya geti nikivuka barabara kuelekea nyumbani kwangu, basi kwa ninawasha mwili mzima mpaka nyumbani nakuwa kama kichaa. Najikuna mpaka natoka damu mwili mzima. Lakini jana baada ya maombi ya mtumishi Gideon nimetoka hapa salama, mwili umepoa, nimelala vizuri, nimeamka mpaka asubuhi, nimeamka kujiandaa kuja madhabahuni hapa, hakuna mwili kuniwasha tena. Naamini Mungu wa madhabahu hii.
Ongeza makofi tena.
Kwa hiyo baba, ninamshukuru Mungu kwa madhabahu hii, amenitendea baba, ule ugonjwa nimepona kabisa.
Umepona kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Ninaamini ngome ilikuwa ikinishikilia, ngome ya magonjwa nimeivunja ngome yake, imevunjika baba.
Imevunjika. Unawaambiaje watu ambao wanasema huyu mchungaji anatengeneza watu?
Baba, mimi nasema wanaotengeneza kwa sababu baba mtumaji wa mchongo watakuwa wao ndio wa mchongo, sio wewe baba.
Amen.
Sema amina. Kumbe wao ndio wa mchongo eti.
Wao ndio wa mchongo baba.
Maana kuna watu wanasema oh, anatengeneza, anapanga watu. Haya sasa.
Hilo jambo baba la kupanga halipo. Mimi naamini Mungu wa madhabahu hii anatenda.
Ndio.
Cha msingi ukiwa na imani ya kuamini Mungu, kumtanguliza Mungu, kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Pigia Yesu makofi mengi tena.
Amen.
Mungu akubariki na Mungu atunze muujiza wako.
Na kingine baba, napenda kuambia waumini wenzangu wale wanakuja hapa kanisani, wasipokuta wewe, wakimkuta labda baba yetu mdogo katibu, wanaondoka kwa wanaacha ibada, au watakuwa wanapotoka baba.
Ndio.
Yaani ukija kwenye madhabahu hii muamini kila unayemkuta basi uwe na imani naye, awe katibu, awe mtumishi Gideon, ama mtumishi Kevi, au mtumishi Gift, wewe kuwa na imani na Mungu wako atakutendea tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nisifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Amina Saidi, natokea Majohe.
Ndio.
Mimi nilitelekezwa na familia ndani ya miaka 20.
Ndani ya miaka 20 ulitelekezwa na familia.
Miaka 20 na familia.
Ehe.
Baba akatuachia fremu 5, mashamba, tuko watatu, wadogo zangu wa kiume wawili na mimi dada mkubwa ni mmoja.
Ndio. Ndio. Ehe.
Kwa hiyo vile vitu vyote wakawa wanavichukua wao. Nikiwaambia wanakuwa wakali.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nikawa nakuja mahali hapa naomba, naomba. Kufika siku ya Jumatano nikaja hapa nikaomba. Nimerudi nyumbani asubuhi Alhamisi, nikapigiwa simu naambiwa natakiwa tukae kikao cha familia. Watoto wa dada yangu wanasema kwa nini mali wanakula wao, mimi hawanipi. Kwa hiyo Jumapili ijayo natakiwa tukakae kwenye kikao ili wanipe ile mali. Lakini hao ndugu zangu wa kiume walikuwa wakali sana, lakini mtoto wa dada yangu akasema mtake msitake, lazima itakuwa hivyo.
Ehe.
Na ushuhuda wa pili, tunauza shamba la eka 4. Kuna mtu alitokea akanataka kule, tunauza robo 300,000 kijijini huko.
Kwa huyo mtu anataka robo kwa 150,000. Mie nikawa nasema sitaki tuuze hiyo hela kama hiyo. Kwa hiyo nikija hapa nikawa naomba, naomba, naomba. Kwa hiyo sasa hivi katokea Mchina anataka kwa maeneo yale, anataka eka 20 ajenge kiwanda. Anataka eka moja kwa milioni 2.5. Lakini bado tunagoma, tunataka atuongezee hela kwa sababu yeye anataka ajenge kiwanda. Hayo ndio ushuhuda wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Eva Mkaka, nimetokea Dodoma. Nimekuja hapa mwezi wa 7 tarehe 25 ndo nikafika hapa siku ya Jumanne, Jumatano nikafika hapa kanisani.
Ndio. Ndio.
Maana wanangu walikuwa wananiambia, mama, hebu njoo huku, kuna mtumishi wa Mungu hapa. Na mimi ndo nikamshukuru Mungu nikasema ngoja niende.
Ehe.
Kwa hiyo nikafika katika madhabahu hii, nashukuru sana.
Eh.
Na nakuombea Mungu mtumishi, Mungu azidi kukupa uzima mwingi sana kutusaidia.
Ndio.
Nimetoka mimi nyumbani kwangu, mwanangu alikuwa anasoma darasa la 7, lakini alikuwa anakojoa mpaka akamaliza darasa la 7, mpaka shuleni walikuwa wananiita usiku saa 7, saa 8 anaanguka mapepo, anakimbia, nafanya maombi mpaka akamaliza darasa la 7.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe.
Akaja huku kupumzika kidogo kusikilizia majibu ya kufaulu, akawa amefaulu.
Eh.
Kuja kule nyumbani kuendelea na kikojozi hivyo hivyo, mtoto anakojoa yani godoro yani linalota fikiri imemwagwa ndoo nzima.
Eh.
Nikaendelea tu kumuomba Mungu, nikaenda nikasema sasa ngoja niende kwa walimu. Walimu, mwanangu ana tatizo 1 2 3. Akasema sasa mpeleke hospitali, na mimi hela sina. Basi nikawaomba na wao walimu wakanisikia, nikaa nimekaa kule nyumbani nampeleka kanisani kwenye maombi. Lakini tulipotoka tu nikasema ngoja niende, nikapanda gari ndo nikaja huku. Kufika madhabahu hii hapa mwanangu, nashukuru tumenunua vifaa vya maombi. Wakaniambia kwamba mtumishi anatakiwa kuonana na shilingi 60,000. Mimi nikasema imani yangu itaniponya, sina chochote cha kumuona mchungaji.
Amen.
Mimi mradi nimefika hapa nitapona tu.
Ndio.
Mwanangu kaacha kukojoa na kazi kapata, na mimi mwenyewe nimepata kazi.
Pigia Yesu makofi mengi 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 tena.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii anatenda.
Ndio.
Najua atanitendea mengi. Mimi ni mjane, nimenyang'anywa kila kitu nyumbani na wakwe zangu wameninyang'anya mashamba, ng'ombe na mpaka hiyo nyumba ninayoishi wananifukuza kila siku.
Ndio. Ndio. Eh.
Na nimebeba watoto wangu wote, nikasema ngoja mimi nikapumzike sehemu nyingine, maana Mungu anakuwa na kusudi kutoka mahali kuenda mahali pengine.
Pigia Yesu makofi tena.
Siwezi nikang'ang'ania hapo hapo, saa nyingine labda baraka zangu zimeishia hapo, acha nizitafute ng'ambo.
Ndio. Mungu akubariki na Mungu atunze muujiza wako.